Acha na hata waacha kweli, na wamama hawatalia usiku na mchana wakilia kwa ajili yenu ninyi.
Tunawaomba, hiki hatukipendi, maana ni kitendo ambacho kinadhalilisha jamii, kinadhalilisha kijiji, kinadhalilisha hata ubalozi wetu.
Tumekuwa na roho mbaya, kwa sababu hii ni roho mbaya kumuua mtoto kama ule. Je, wewe babake angekuua, wewe ungemkuja kumzaa huyu mtoto ambao umemtupa leo?
Naam, hapa ni katika boma la Ngilisho, boma ambalo ni maarufu sana ndani ya jiji la Arusha, Mianzini ya Juu. Basi ndani ya hili boma siku ya jana kimekutwa kitoto kichanga cha jinsia ya kiume kimetupwa, au tunaweza tukasema kimedumbukizwa katika shimo la choo. Kiswahili TV tumefika eneo la tukio, tumezungumza na viongozi wa serikali za mitaa, lakini pia wananchi wamekuwa na hisia kali juu ya swala hili. Karibu dakika chache ufuatilie tukio zima mwanzo mpaka mwisho.
Kwa majina naitwa Grace Everest Lota, ni mwenyekiti wa mtaa kitongoji cha Meriti kata ya Iliboru. Niko hapa kuelezea kifupi zoezi, yani kilichotokea katika mtaa wangu jana jioni. Kuna taarifa ya mtoto kudumbukizwa chooni. Mtoto naona kama mtoto aliyekuwa amefikia kuzaliwa kabisa, naona kama aliyezaliwa, naona mhusika akamdumbukiza chooni. Sasa taarifa zilipatikana jioni, mchana, yani kuanzia kwenye saa 11 taarifa zilipatikana, kuna mtoto ameona, akatoa taarifa kwa mzazi. Baadaye mzazi alivyofuatilia, ndo mzazi yule naye akamshirikisha mama mwenye nyumba. Ndo baada ya taarifa hizi kupatikana, ndo wakanitafuta kama mwenyekiti wa mtaa, ndo nikaonyesha sasa ushirikiano wa kutafuta mawasiliano na maaskari. Baadaye niliwasiliana na maaskari wa jeshi la zimamoto, kimaanisha fire. Walinionyesha ushirikiano, walifika kwa wakati mzuri tu na walionyesha ushirikiano pia, waliweza kumtoa yule mtoto, lakini tayari mtoto alishakuwa ameshafariki. Kwa hiyo kilichoendelea pale, wao kama jeshi la polisi walichukua mtoto na kumpeleka mochwari, lakini pia mpaka sasa hivi sisi kama serikali ya mtaa tunaendelea pia na zoezi la uchunguzi kwa ajili ya aliyehusika katika tukio hilo.
Mwenyekiti, mligunduaje kuwa kuna kichanga kimetupwa chooni?
Tuligundua kupitia mtoto mdogo aliyeingia chooni pale, akaona kwanza, aliona mende wengi, akakimbia spidi akasema ameona mende chooni. Baadaye naona hiyo kitu ikaendelea kumsumbua, kaendelea kusumbua, nimeona mende. Ndo baadaye ikabidi akarudi tena chooni kuangalia. Alivyoangalia ndo akaona mtoto. Alivyoona mtoto ndo akarudi akasema hapana, nimemuona mtoto. Ndipo mzazi wake alivyokimbia pale akaona, ndo akamuita na mama mwenye nyumba, wakaona kwa pamoja. Mama akawa amefanikiwa kumpiga picha ili pale anaponiletea taarifa niletee taarifa niweze pia kuamini. Kwa hiyo yule mama mwenye nyumba ndio aliyeniletea taarifa mimi kwamba kuna mtoto na nimempiga picha huyo hapa. Ndipo nikawasiliana na jeshi la zimamoto nikimaanisha fire.
Kichanga chenyewe kilikuwa kinaonyesha kina umri gani?
Yaani kinaonyesha kama kina umri wa miezi 9 kabisa mtoto aliyefikia kuzaliwa.
Mama Eli Rehema, natokea mtaa wa Iliboru. Lakini tunasikitika sana kwa matendo kama haya. Tukiwa kama watu wazima tunasikitika sana kwa sababu watu wanajifahamu, wanaufahamu kamili, lakini kwa nini wanafanya kitu kama hicho? Walitumwa kufanya hicho kitu wakijua kwamba hawana uwezo wa kulea watoto, wangezaa na kuwapa wale ambaye hawana watoto. Kuna wengine wanalia, ni uchungu mkubwa sana. Kuna wengine wanalia hawana watoto. Wanapofanya vitendo kama hivi sio vizuri. Wanafanya vitu ambavyo sivyo. Na mtu anapokwenda kwenye starehe yake anakwenda akiwa na akili timamu kwamba anafanya nini. Kwa nini mabinti wanafanya vitu vya ajabu? Maana hawa ni mabinti wanaofanya hivi vitu. Starehe zao zinakuwa shida kwa wengine. Sio vizuri. Kuna wanaolia wanatafuta watoto jamani. Kuna wanaolia wanatafuta watoto. Kwa nini usimzae yule mtoto ukampelekea? Mngeniletea hata mimi ningeweza kumlea. Kwa nini mnafanya hivyo? Ni mabinti wadogo, sio watu wazima, ni mabinti wadogo. Starehe zinakuwa shida kwenu. Kwa nini msituletee tuwalee? Ni tatizo kubwa sana kwa watu, kwa taifa letu ni tatizo kubwa. Tanzania ilikuwa haina mambo kama haya, lakini leo mmechafua nchi yetu. Sio vizuri watoto. Tunaumia sana wazazi, tunaumia mno.
Kuna mwingine amejiua kwa sababu hana mtoto. Leo wanayo watoto. Leo watoto wadogo wana mambo ya ajabu sana jamani. Starehe zinawaponza watoto. Starehe tu hizi zote, lakini ni shida baadaye. Ni shida, mtakuja kukosa watoto na uzee wenu, alafu mnasema mmelogwa. Hakuna aliyewaloga, bali mmeharibu nyie wenyewe maisha yenu. Mtakuja kuolewa alafu hamna watoto. Uzee unawakuta hamna watoto. Mnatamani mtoto wa mtu mwingine lakini hakuna, hamtaweza kuwapata tena. Maana hiyo riziki inatokaga kwa Mungu, sio kwa mtu. Riziki ya mtoto ni chakula jamani. Mimi leo nakula chakula cha watoto, naingia kwa mzazi na kunywa supu. Kwa uzee wangu nilionao nafurahi kwa sababu mtu amezaa mtoto. Lakini leo mnawatupa, ni uchungu, tuna uchungu kwa kweli, sio siri. Tuna uchungu mkubwa mno. Hateni wabinti kufanya vitu kama hivyo. Starehe zinawaletea ya starehe zenu, lakini mjue kwamba uzee utakuja. Utafikia mahali unatamani mtoto lakini huwezi kumpata mtoto. Kuna mtu leo analia, kuna binamu yangu leo analia, hana mtoto. Na uzee umemkuta hana mtoto. Lakini matokeo yake alitengeneza yeye. Hiyo shida alitengeneza kuanzia akiwa mdogo. Anabeba mimba anakwenda kumweka chooni. Kwa nini mnaweka watoto chooni? Mtakosa, alafu mtakwenda kulia sana, kutafuta mtoto hampati tena. Mtoto ni chakula. Sisi leo tunaishi kwa ajili ya vijana walioko Tanzania, ni vijana. Je, yule uliyemtumbukiza chooni, je wewe mama yako ange Mungu hata waacha na hata waacha kweli. Na wamama hawatalia usiku na mchana wakilia kwa ajili yenu ninyi. Mungu hatawaacha. Mungu hatatulia. Maana inawezekana huyo kijana aliyemfanyia huyo binti kitendo kama hicho yuko hapa hapa anaangalia watu wanapopiga kelele. Kijana wewe, dada wewe, nani, acheni matendo kama hayo, haitufurahishi.
Tunawaomba, hiki hatukipendi, maana ni kitendo ambacho kinadhalilisha jamii, kinadhalilisha kijiji, kinadhalilisha hata ubalozi wetu. Hatupendi hivyo vitendo vinavyofanywa vya kuja kutupa viumbe ambavyo kuna watu kama huyu mama alivyokuwa anaongea, ni kweli kuna mtu analia usiku na mchana kumpata mtoto, lakini hakufanikiwa kumpata. Wenzetu wanapata, wanakuja kuwatupa. Je, kama kuna mtu alimtuma ili azae au abebe mimba, amlaani huyo mtu, lakini alitakiwa amwache hicho kiumbe kiendelee kuishi? Maana inawezekana baadaye akawa ni Mama Samia wa baadaye, akawa ni waziri mkuu wa baadaye, au akawa hata balozi kama mimi. Kwa hiyo hatupendi, tunasikitika sana kwa hiki kitendo. Eneo letu hili lazima tuhakikishe kina mama, fanyeni uchunguzi, maana mtamgundua mtu. Haiwezekani mseme hamtampata. Kama na ninyi hamtataka dhambi mbele za Mungu, mtafuteni, maana mtampata. Haiwezekani mtu akafanya kitendo cha kiuni namna hiyo afu akajificha msimjue. Kina mama, ni wazi kwamba tunawaambia akina mama wakubwa, fanyeni utafiti, fanyeni uchunguzi, ni lazima atapatikana huyo mtu aliyefanya kitendo hicho. Lakini pia tutoe hasa kwa mabinti, acheni hizi tabia. Tafuta maisha, unatafuta kwenda kufanya ufuska alafu unakuja kuua kiumbe ambacho Mungu hapendi. Tunawaomba, hebu badilikeni mabinti zetu, badilikeni, maana mnatakiwa mjenge taifa la kesho, sio muue taifa la kesho. Mnaona jinsi watoto walivyosimama hapa. Je, kama wakwako kesho atakuwa hayupo, tutaendelea kupata watoto au tutabakia sisi tulioko sasa hivi tukaisha tu, walioko wakaisha, hao wengine watapatikana wapi? Maana hata maandiko ya Mungu yanasema enendeni ulimwenguni mote mkazaane mkaijaze dunia. Sasa mtajaza dunia au ndio mnaua dunia? Kwa hiyo mimi naomba niseme ni kweli hilo sikitiko kubwa na hatupendi kwenye eneo letu, lakini ni waase kina mama, narudia tena, akina mama fanyeni uchunguzi, maana lazima mtampata tu. Hakika ni lazima atakuwa anaumia tumbo.
Kwa majina naitwa Irene James, ninakaa kijiji cha Iliboru, kata ya Meriti. Kwa kweli tumesikitika sana kwa hili tukio lililotokea. Tunawaasa mabinti zetu, watoto wetu wasifanye vitendo kama hivi. Kitendo walichofanya ni kibaya sana sana sana, kwa sababu binti anafanya hivyo alafu kesho kutwa anategemea kuwa mama. Ni kitu ambacho hakitakuja kuwezekana kwenye maisha yake. Elimu inatolewa kwenye vyombo vya habari, serikali ina mchango mkubwa, mabinti wanapewa kinga hata wakiwa shuleni, kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo tunawasihi watoto wetu kabisa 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 kabisa, na hichi kitendo kilichofanyika ni kibaya sana sana sana, tunakilaani sana
Mimi naitwa Moses Ndiani Ngilisho, ambayo hii kitu imetokea kwenye kijiji chetu, mimi nashangaa sana. Hivi kwa nini sasa hivi mpaka watoto tumekuwa na nini? Tumekuwa na roho mbaya, kwa sababu hii ni roho mbaya kumuua mtoto kama ule. Je, wewe babake angekuua, wewe ungemkuja kumzaa huyu mtoto ambao umemtupa leo? Jamani, yani mimi nashangaa kama, yani tuseme kama tu, yani kama kiongozi wa hichi kijiji, kwamba nashangaa hata na mimi nasema hivi hii kitu inatokea kwa nini? Kwa nini watoto wana tamaa? Wewe kama una tamaa nani? Una tamaa hata nani ya kupata mimba alafu nani unakuja kumtupa mtoto chooni. Hivi ni kwa nini? Nini kinasababisha hichi kitu? Kwa sababu hawa watoto ni tamaa, tamaa ndio inafanya nini? Hawaje kufanya vitu kama hivi. Kwa sababu wewe unashikwa na tamaa, unashindwa kuvumilia shida yako. Unaenda kumpata mtoto alafu unaenda kumtupa chooni. Hata na sisi hatujafurahia kabisa hichi kitu mimi. Yaani nashangaa kabisa, naambia Mwenyezi Mungu tusaidie sisi vijana. Kwa sababu gani? Yaani mpaka sasa hivi sisi hatuna huruma. Je, baba zetu sisi angetutupa tungekuwa hapa duniani? Yaani naongea kwa uchungu sana kwamba huyu aliyofanya hichi kitu, yaani tayari ameshaua damu ya mtu. Na yeye Mungu hatamuacha. Kwa sababu gani? Malipo ni hapa hapa duniani. Kwa sababu gani? Hivi unaenda kumtupa mtoto mchanga kama ule. Hivi je, wewe babaka angekutupa leo sisi tungekuwa hapa wapi duniani? Mateso.
Pengine kuna kina baba, pengine kuna uwezekano pia mkawa mnachangia mabinti pamoja na kina mama kutupa watoto pale mnapokataa ujauzito, mnapokataa watoto. Una ushauri gani pia kwa kina baba ambao wanafanya vitendo kama hivyo vinapelekea matukio kama hayo?
Ni kweli kabisa mimi baba kama wao mimi nawashauri. Hivi wewe unaenda kulala na mtoto wako? Hivi wewe ni akili ulionayo? Ni kwamba yani watoto nao waache nani tamaa. Kwa sababu tamaa, wewe hata kama hata umelala njaa, si ulale na njaa yako, unaenda kutamani vitu ambavyo vinapita. Wewe unaenda kumuua mtoto. Je, babako wewe angekuua? Tungekuwa hapo wapi leo sisi? Au tuseme kwa mfano, Mheshimiwa Rais, kila siku Mheshimiwa Rais anatoa mikopo kwa vijana, kwa kiume na watoto. Inatolewa mikopo. Kwa nini usiende kufuata mkopo kama unaona una tamaa ya pesa? Si ukachukua hiyo mikopo. Mimi mikopo mimi sitaki mikopo kwa sababu mimi najiamini kama kijana. Naweza kutafuta ambayo kitu ambayo itaweza nikaishi kwa siku hiyo, mambo kesho ikaenda. Kwa sababu gani? Hawa baba kweli mafataki hawa. Tuombe Mungu afe. Kwa sababu gani? Hawa ndio wanaofanya watoto wa nini? Mzee wa mtu anaenda kutafuta pesa yake kuliko akali na familia yake, yeye anaenda kuharibu watoto wa watu. Hivi ni kwa nini? Kwa nini? Sisi tunaomba hii serikali yetu, yaani ifanye juhudi kabisa, iletwe kabisa msaada huku mtaani kwamba atakayebainike ni fataki ambao ni baba wa mtu ambaye ana watoto wake na kila kitu akamatwe, kwa sababu sisi wenyewe tunaficha maovu. Tunaficha maovu. Hawa vijana wanaenda wanacheza na binti za watu, wanaachia mimba, kuliko ule msichana alete taarifa kwa viongozi kwamba jamani, huyu amenifanyia hiki na hiki, yeye anaficha. Wao ndio wanaficha maasi. Wanaficha wenyewe maasi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa hiki kijiji, sisi tunasema haki ya Mungu, sisi tunataka serikali yetu ifanyaje? Itoe amri. Wale wanaotia watoto wa watu mimba wakamatwe, kwa sababu hiyo ndio itakuja kusaidia katika hii kijiji. Sisi hatujawahi kusikia tangu tuzaliwe, mimi sijawahi kusikia mtoto wote Boma Ngilisho ameingizwa chooni hata siku moja. Na miaka 40 sasa hivi, na mimi sijaoa na mimi sio fataki. Watu wananijua kwamba siku ambayo mimi ni kijana ambayo siku nikiamua nioe ndio naoa sasa, nimekamilika.